E bana, leo ni match day live tena kati ya Yanga na Mbeya City. Ligi Kuu Tanzania Bara leo itaendelea tena kwa mechi moja kupigwa kati ya Yanga na Mbeya City, ambapo mechi hii hapa ikumbukwe Pedro Gonçalves alisema kabisa kwamba alipumzisha wachezaji wake wengi katika mechi iliyopita na leo ataanzisha full mkoko, yani ile Yanga Afrika ambayo unaijua wewe. Anasema leo ndo mje kuiona katika uwanja wa KMC, ambapo ameahidi mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, kimbinu na kiufundi zaidi. Kumbuka mechi ya TMA Yanga alipoteza nafasi baada ya nafasi, huku akinukuliwa msemaji wao katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mganga walompata TMA ile mechi ya CRDB Federation Cup kwamba wamtunze, pengine anaweza akawapandisha daraja ligi kuu, akiamini kwamba kulikuwa kuna mazingira ya kiushirikina, japo watu wengi kwenye mpira hawaamini hivyo vitu na hivi vitu vipo tu Afrika. Yanga leo bwana, hii ya leo Yanga anaenda kama favorite wa mchezo, huku akitazamiwa kwamba ataibuka na ushindi mkubwa sana wa magoli kwa sababu yupo nyumbani na kiwanja chake ambacho amekizoea cha KMC Complex, ambapo wao wanaamini mpira unaruhusiwa kutembea pale. Na mechi hii hapa ukiangalia kama kawaida huwezi ukamkosa Pacome Zouzoua ndani, ambapo amekuwa na mchezo mzuri sana, na kiusema za kweli kwa sasa hivi yeye ndiye roho ya Yanga. Na pengine kwenye huu mchezo watu wengi tulikuwa tunatamani au tunapendekeza kuwa Allan Okello acheze nambari 10. Ehe, anaonekana Allan Okello akicheza namba 10 anakuwa na hatari nyingi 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 sana, na pale mbele akiwa amesimama Dube. Dube anaona amepona kwa sasa hivi, na kwenye hii mechi hapa anahitajika sana kwa ukubwa, huku Allan Okello akitazamiwa kucheza nambari 10 na ndiyo namba yake ambayo kusema kwa kweli inampa maujiko na inampa nguvu ya kufanya assist na kufunga, huku bila kumsahau, kwa sababu ile kamati bado haijakaa kwenye ule tukio la Mudathiri, hivyo tunategemea Mudathiri leo atakuwepo, kwa sababu wachezaji wengi walipumzika kwenye ile mechi iliyopita na kuelekea kwenye mechi hii hapa watakuwa wengi ni wazima, unaona bwana. Na bila kupepesa macho, hii mechi inategemea kuanzia magoli matatu na kuendelea, kwa sababu Yanga hawataenda kupaki basi. Inajulikana Yanga ni kushambulia tu, japo mpira wao mwingi ule wa starehe ambapo watu wanasema kama vile umepungua hivi tofauti na misimu iliyopita, lakini kikubwa kwenye mpira ni pointi tatu. Wewe cheza unavyocheza, ila hakikisha na pointi tatu, ambapo leo Yanga akishinda atakuwa na alama 47, hivyo kumwacha Simba kwa takriban alama 8, ambapo Simba yeye ana alama 39, hivyo gap ya pointi 8, huku akiwa na mchezo Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Huwezi jua kwenye kiporo nini kitatokea, ila kwenye kiuchezaji Yanga yupo. Na vile vile leo kutakuwa kuna mabadiliko nadhani katika eneo kule la ushambuliaji, ambapo leo tutategemea zaidi Edmund John akiwa amerudi, kwa sababu mechi ya TMA alicheza katika kiwango kikubwa na kizuri sana. Edmund John mchezaji mwenye nguvu, mwenye skills, na nadhani kwenye namba 7 kule atakuwa anacheza yeye, huku winga atacheza Pacome, alafu nambari 10 sasa atasimama Allan Okello, huku namba 9 akiwa ni Dube kama atakuwa amepona na yupo fiti 100%. Bana, hii hapa ni pre-match. Tunaweza tukasema hii ni pre-match review kabla ya kuelekea kwenye mechi ya leo ya siku. Na kwenye pre-match kama hizi hapa, hakikisha una subscribe ndugu yangu, subscribe hapo. Bonyeza subscribe tuondoke.